العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. مجيء قريش لأبي طالب مرة ثانية. لما رأت قريش استمرار النبي صلى الله عليه وسلم في نشر دعوته ودفاع عمه عنه، مشوا إلى عمه مرة ثانية وقالوا له: إنا لا نصبر على شتم آبائنا وتسفيه عقولنا وعيب آلهتنا، فإما أن تمنع ابن أخيك وإما أن تأذن لنا بمنعه. فدعاه عمه وطلب منه أن يمتنع خوفا عليه من قريش، فأبى الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: والله لا أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك دونه، كما نسخ أو أهلك دونه. فقال له عمه: اذهب وقل ما أحببت فوالله لا أسلمك أبدا. Tunaendelea na darsa yetu ya Siratu Nabawiyya, khulasat katika kitabu Khulaaswatu Nuuril Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. Leo tutasoma kuanzia sehemu ya 19 ambao ni ujio wa Makuraishi kwa Abu Talibi kwa mara ya pili. Ujio wa Makuraishi kwa Abu Talib kwa mara ya pili. Kama tulivyoona mara ya kwanza, Makuraishi walimwendea Abu Talib ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakamuomba amkanye mtoto wa ndugu yake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallama asiwakebehi kama wanavyodai, asiwakebehi waungu wao, asiwatie kasoro, asiwatie katika aibu na asiwafanye wapumbavu wao. Abu Talib akawajibu majibu mazuri, wakaondoka zao. Lakini ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallama yuendelea na ulinganizi wake, jambo ambalo lilikuwa Makureishi hawalitaki. Sasa darasa ya leo itazungumzia ujio wao wa pili, majiu Quraishin li Abi Talib maratan thaniya, ujio wa Makuraishi kwa Abu Talib kwa mara ya pili. Kama inavyofahamika kwamba Abu Talib ndiye mlezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyekuwa akimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafikia utu uzima, na ni ammi yake, na alikuwa akimpenda sana mtoto wa ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu walikuwa wakimuona haya Abu Talib. Abu Talib hii ni kunia yake ndiyo iliyotangaa, watu wengi wajua kwa kunia yake Abu Talib. Lakini Abu Talib ana jina lake. Abu Talib jina lake anaitwa Abdu Manaf. Leo nataja, siku nyingine nitakuja kuuliza.
Abu Talib jina lake aitwa Abd Manaf ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Amechukua jina la mzee wake huko Abd Manaf, kapewa yeye Abd Manaf. Na tumeona kwamba Abd Manaf ana watoto wanne, Hashim na Muttalib, hawa walikuwa pamoja, tuliwataja katika darasa iliyopita, sio? Na nani? Hashim, Abdul Muttalib, la Hashim na Muttalib, sio Abdul Muttalib, afwan, Hashim wa Muttalib wa Abd Shams, Naufal. Watoto wanne, watoto Abd Manaf. Wawili hawakumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu na jahiliya, yani familia zao Banu Hashim wa Banu Al-Muttalib. Ndio maana pia wakastahili kupata sehemu katika mali, katika khums, na wao ndio alu rasuli sallallahu alaihi wasallam wanapotajwa almuslimuna minhum. Kwa hiyo Abu Talib jina lake ni Abd Manaf ibn Abd al-Muttalib, ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa habari hapa zinaeleza, inasema lamma ra'at Quraish, walipoona Maquraish istimrara an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi nashri da'watihi, kuendelea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuitangaza da'wa yake, wa difaa ammihi anhu, na kumtetea ammi yake, kumtetea yeye. Mashau ila ammihi maratan thaniya, walikwenda kwa ammi yake kwa mara ya pili. Lamma ra'at Quraish, walipoona Maquraish istimrara an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kuendelea kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi nashri da'wati, katika kuitawanya kuitangaza da'wa yake. Mashau wa difaa ammihi anhu, na kumtetea ammi yake, kumtetea yeye. Mashau ila ammihi maratan thaniya, walikwenda kwa ammi yake kwa mara ya pili. Waqalu lah, na wakamwambia inna la nasbiru ala shatmi abaina, sisi hatuvumilii kutukaniwa baba zetu. Inna la nasbiru ala shatmi abaina, hakika sisi hatuvumilii, hatutasubiri kwa kutukaniwa baba zetu. Watasfihi uqulina, na kuzitia katika upumbavu wa akili zetu. Watasfihi uqulina, na kuzitia katika upumbavu wa akili zetu. Fa imma wa aibi alihatina, na kuitia aibu miungu yetu. Wa aibi alihatina, na kuitia aibu miungu yetu. Fa imma an tamnaa ibna akhika, imma umzuie mtoto wa ndugu yako. Wa imma an ta'dhana lana biman'ih, na imma uturuhusu sisi tumzuie. Wa imma an ta'dhana lana biman'ihi, na imma utupe idhni sisi, uturuhusu sisi tumzuie yeye. Kwa imma tani, imma wa imma, imma umzuie wewe mtoto wa ndugu yako asitukanie baba zetu, au tutamzuia sisi, turuhusu sisi tumzuie kama wewe umeshindwa. Mtihani huo. Fadaahu ammu, akamwita ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitwa yani. Fadaahu ammu, akamwita yeye ammi yake. Wa talaba minhu an yamtani, akamtaka yeye ajizuie. Wa talaba minhu, na akataka kwake, yani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, an yamtania, kujizuia.
Abu Talib akamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ajizuie asiendelee na kazi ya da'wa, bwana basi yatosha. Khaufan alayhi min Quraish, kwa ajili ya kumwogopea dhidi yake na Makuraish. Khaufan alayhi, kwa ajili ya kumwogopea dhidi yake, min Quraish, na Makuraish, kutokana na shari za Makuraish. Quraish watafanya mambo mabaya dhidi yako, basi usiendelee tena. Ukisema wao wanaona kwamba watukania waungu wao, unawatukana wazee wao, unawatia aibu. Kwa hiyo basi yatosha. Faaba ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, akakataa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala, na akasema sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi la atruku hadha al-amra hatta yudhhirahu Allah, na apa kwa Allah sitaliacha jambo hili mpaka alidhihirishe Allah. Wallahi la atruku hadha al-amra, na apa kwa Allah sitaliacha jambo hili hatta yudhhirahu Allah, mpaka atakapolidhihirisha Allah, au mpaka alidhihirishe Allah, au ahlika duna, au niangamie nyuma yake, yani katika jambo hili. Katika nusa imekuja au uhlaka duna, yani kwa kuna ahlika, kuna ahlika wa uhlaka, mpaka niangamizwe, itakuwa ni bina mabni lil majhul. Na hizi chapa mpya ndio zenye uhlaka, chapa za zamani zina ahlika, sio? Imekuja katika riwaya zilizotajwa, wallahi ya am, katika riwaya imekuja hivyo, wallahi na apa ewe ammi yangu, lau wada'u shamsa fi yamini, lau wangeliweka jua katika mkono wangu wa kulia au kuliani kwangu, walqamara fi yasari, na mwezi kushotoni kwangu, ala an adaa hadha al-amr, juu ya kuliacha jambo hili, ma fa'altu, nisingelifanya, nisingeacha, hatta yudhhirahu Allahu au ahlika duna, mpaka alidhihirishe Allah au niangamie nyuma yake, chini yake, mpaka niangamie chini yake, kwa maana kwamba nitapambana potelea mbali, hata kama nitakufa au nitaangamia kwa kupitia kwa sababu hiyo, mimi sitojali, sitarudi nyuma. Kwa hiyo mimi nitaendelea hata kama wamekufuata, wamekwambia waliokwambia, lakini mimi sisikii, sikubali. Unafahamu? Sasa anasema, anaendelea kwenye nukta ya tano, faqala lahu ammu, kamwambia yeye ammi yake, idhhab wa qul ma ahbabta, nenda na useme unachokipenda, nenda kafanya unavyotaka. Idhhab wa qul ma ahbabta, nenda na ufanye unachokipenda au useme unachokipenda. Fawallahi la uslimuka abada, na apa kwa Allah sitakuacha abadan, sitakuachia wakudhuru wao. Mimi ni pamoja na wewe, sitojali vitisho vyao, nitakuwa pamoja na wewe hata kama watakutisha, wataamua kukuua, mimi nitaendelea kukutetea. Ndo maana yake. Faqala lahu ammu, kamwambia yeye ammi yake, idhhab wa qul ma ahbabta, nenda na useme unachokipenda. Fawallahi la uslimuka abada, na apa kwa Allah sitakuachia, sitakusalimisha abadan. Hayo ndio majibu ya Abu Talib, au majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abu Talib, kwa ammi yake, na majibu ya ammi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona msimamo alionao Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hali hii.
Lakini alqissa maa alasaf alshadid la tathbut, kisa hiki hakithibiti, sababu tukitafuta mambo ya riwaya na upekuzi wa habari katika sanadi yake kuna i'dhali, kuna inqitaa na i'dhal, ni mu'dhal. Habari hii ni mu'dhal, umefahamu? Kwa haijathibiti. Na masala ya wao kwenda kwa, yani swala la wallahi law wada'u الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر ما تركت، خبر معضل. Sheria imetajwa pia habari hii katika sira Ibn Hisham. Nilikuwa nataka nitazame nieleze mahali ilipo habari hii na sanadi yake na namna ilivyokuwa dhaifu. Niweka alama, lakini taangalia insha Allah baada fima baada. Tayib, idha'u Quraish lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, kuudhi Makureishi. Hapana, baada ya majiu thani, majiu thalitha, majiu Quraish li Abi Talib mara thalitha, maratan thalitha, majiu Quraish li Abi Talib maratan thalitha, kuja kwa Makureishi, kuja Makureishi au ujio wa Makureishi kwa Abu Talib kwa mara ya tatu. Lamma ra'at Quraish anna Aba Talib la yuridu an yamna ibna akhihi, walipoona Makureishi kwamba Abu Talib taki kumzuia mtoto wa ndugu yake, mashau ilaihi bi Umara ibn al-Walid, walimwendea na Umara ibn al-Walid. Walipoona Makureishi anna Aba Talib la yuridu an yamna ibna akhihi, kwamba Abu Talib hataki kumzuia mtoto wa ndugu yake, mashau ilaihi bi Umara ibn al-Walid, walimwendea yeye na mtu na Umara ibn al-Walid. Waqalu lah, na wakamwambia, khudh hadha alfata waladan lak, mchukue huyu kijana hali ya kuwa ni mtoto wako, yani awe mtoto wako. Wa aslim ilaina ibna akhik linaktula, na tupe mtoto wa ndugu yako tukamuue. Wewe una shida ya mtoto, chukua huyu Umar bin Walid, tupe mtoto wa ndugu yako. Wewe chukua huyu, itakuwa ndo wako sasa, kufa na kuzikana. Tupe huyu mtoto wa ndugu yako, sisi tukamuue. Khudh hadha alfata waladan lak, mchukue huyu kijana hali ya kuwa ni mtoto wako, mfanye kuwa ni mtoto wako. Wa aslim ilaina ibna akhik, na tupe mtoto wa ndugu yako, linaktula, ili tukamuue. Faqala lahum amma, akawaambia ammi yake, bi'sa ma tatlubun, ni uovu ulioje wa kile mnachokitaka. Bi'sa ma tatlubun, ni uovu ulioje wa kile mnachokitaka. Atutuni ibnakum liurabbiyah, mnanipa mimi mtoto wenu nimlee. Wa u'tikum ibni litaktuluhu, kisha na mimi niwape mtoto wangu mkamuue. Yani ni jambo si mtu awe mpumbavu na mjinga wa kiasi gani kwamba hata mtoto pia anaweza kubadilishiwa. Wewe chukua mtoto huyu hapa mzuri huyu awe mtoto wako, tupe huyu wako, tuna shida naye sisi. Ni jambo haliingilii mubadala na muqayada, masala ya mufawadha, muawadha, hakuna mambo hayo. Lakini akili zao sisi zilikwenda wapi? Farajau khaibin, wakarudi hali ya kuwa ni wenye kuruka patupu. Warasulu sallallahu alaihi wasallam lam yazal mustamira, Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakuacha kuwa ni mwenye kuendelea fi nashri lislami, katika kuueneza Uislamu. Wa ammuhu yadfa'u anhu, wa ammuhu yudafi'u anhu, kwa vizuri zaidi, na hali ya kuwa ammi yake anamtetea. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaendelea, ammi huku anafanya utetezi wake. Habari tutangulia kuitaja, ameitaja Ibn Ishaq katika sira kupitia njia ya Yaqub bin Utba. Hii nimesema ambayo ni mu'dhal, ile ambayo nimesema ni mu'dhal imetajwa na Ibn Ishaq katika sira kwa njia ya Yaqub ibn Utba bin al-Mughira ibn al-Akhnas annahu haddatha anna Quraishan hina qalat li Abi Talib hadhihi al-maqala ba'atha ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala lahu ya ibna akhi, mpaka mwisho wa maelezo ya ibn akhi kadha wa kadha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaita majibu. Kadhalika ametaja maelezo haya al-Imamu Ibn Kathir katika sira, na akanasibisha maelezo haya kwa Al-Baihaqi, na mlango huu maelezo yake imekuja vile vile kutoka kwa Aqil bin Abi Talib, ametaja Bukhari katika Tarikh, na Al-Baihaqi na Al-Hakim katika Al-Mustadrak, na Imamu Al-Haythami katika Majma'u Zawaidi ametegemeza maneno haya katika Al-Mu'jam Al-Kabir ya Tabarani na Abu Ya'la, na akasema warijalu Abi Ya'la rijalu sahih. Haya maneno ya kusema wallahi ya am law wada'u ash-shamsa fi yamini wal-qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra ma fa'altu hatta yudhhirahu Allah au ahlika duna. Na nakumbuka Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ameyataja maelezo haya katika silsila dhaifa, ile sikumbuki rakam, katika hashia ya asiratu an-nabawiyya aliishiria juu ya hilo, alifanya taaliki akaishiria mahali ilipo katika silsila dhaifa ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala juu ya suala hili, juu ya riwaya hii yani. Allahu musta'an. Kwa hiyo ni nukta ya kwanza. Tayib, baada ya kushindikana suala hilo sasa, idha'u Quraish lirrasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa pana habari ndefu, pana mambo mengi, inshallah tutatoa ufafanuzi katika hayo. Idha'u Quraish lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, udhia wa makureishi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, au kuudhi makureishi kumuudhi mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhadhat Quraish tudhi rasula sallallahu alayhi wasallam, wakaanza au wakaingilia makureishi, kwa sababu akhadha kwa maana ya sharaa, ni akhadhat shara'at, afali za shuruu. Kwa hiyo wakaanza makureishi, wakaingilia makureishi, wanamuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam, watastahzi'u bihi, na wanamfanyia istihzai, wanamcheza shere, kama tutakavyoona katika maelezo. Khususan idha dhahaba ila salah, hasa hasa anapokwenda kwenye sala, baada an ra'at istimrarahu fi da'wa, baada ya kuona kuendelea kwake katika da'wa, baada an ra'at istimrarahu fi da'wa, baada ya kuona makureishi yani kuendelea kwake katika da'wa, wa difaa ammihi anhu, na kumtetea yeye ammi yake. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, na akawa mtume sallallahu alayhi wasallam yuqabiluhum bilhilmi wassabri, anawakabili wao kwa upole, yani ile busara, pole wenye busara, wasabri na subra, walutfi na upole, walafwi na kusamehe. Lutfi na hilmi tutafsiri upole, rafa pia tutafsiri upole, lakini kila moja ni aina yake. Wakana ashaddahum idhaan lirrasuli sallallahu alaihi wasallam Abu Jahli, na alikuwa muovu wao zaidi katika kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Abu Jahli ambaye jina lake ni Amr bin Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi al-Qurashi, wa Abu Lahab ibn Abd al-Muttalib, na Abu Lahab ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Ibn Abd al-Muttalib bin Hashim. Niliwauliza Abu Lahab jina lake nani? Akasema mtanijibu leo darasa ijayo ambayo ni darasa ya leo. Wa Uqba ibn Abi Mu'ayt, na Uqba ibn Abi Mu'ayt, wal Walid ibn al-Mughira, na al-Walid ibn al-Mughira. Waqad intaqama Allahu min jami'i al-mustahzi'in, na aliwalipa kisasi Allah, aliwaadhibu Allah wote wenye kumfanyia istihzai baada alhijra, baada ya hijra, baada ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kugura kutoka Makka kwenda Madina. Faminhum man qutil, kuna katika wao aliyeuawa. Wa minhum man ahlakathu al-amradu, na kuna katika wao walio miongoni mwao wapo katika wao yaliyemuangamiza yeye maradhi. Man ahlakathu al-amradu, na kuna katika wao yaliyemuangamiza yeye maradhi, maradhi ndio yamemwangamiza. Sasa katika kutaja mifano, kwa mfano miongoni mwa watu waliokuwa wakimfanyia istizai Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuudhi kama alivyotajwa ni Abu Jahli. Siku moja Abu Jahli aliwaambia watu wake, aliwaambia wenzake, ya ma'shara Quraish, enyi Maqureish, inna Muhammadan qad ata ma tarawna min aibi dinikum wa shatmi alihatikum, Muhammad ameleta mnachokiona, amekileta, amekuja na mnachokiona. Miongoni mwa hivyo ni kuwatia aibu, kuitia kasoro dini yenu na kuwatukana miungu yenu, watasfihi ahlamikum, na kuzitia katika upumbavu wa akili zenu. Inni wasabi abaikum, na kuwatukana baba zenu. Inni uahidu llaha, mimi namuahidi Allah, la ajlisanna lahu ghadan bihajarin la utiqu hamla, nitamkalia kesho na jiwe ambalo sitaweza kulibeba. Fa idha sajada fi salati, akisujudi katika sala yake, radhahtu bihi ra'sahu, nitambonda nalo kwa jiwe hilo, nitambonda kwa jiwe hilo, nitakisaga kwa jiwe hilo kichwa chake. Faaslimuni inda dhalika au imnauni, basi niachieni mimi katika hilo au nizuieni. Falyasna bi baada dhalika banu Abdi Manaf ma bada lahum, kisha wafanye baada ya hapo Banu Abdi Manaf kile ambacho kimewadhihirikia. Banu Abdi Manaf, mimi nitafanya hivyo, alafu Banu Abdi Manaf, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waangalie watafanya nini, lakini mimi sitakubali. Anasema katika riwaya hii, ukiangalia imekuja katika Sahihaini, yani maelezo haya Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, imekuja kwamba Abu Jahli siku moja alikuwa akisema, hal yu'affiru Muhammadun wajhahu baina adhhurikum, hivi kweli Muhammad anaweza kupaka mchanga uso wake mbele yenu? Kwa maana anasujudi Muhammad na nyinyi mnamuona, yuko hapa anasujudi.
Kama kile kitendo cha yeye kuswali msikitini pale katika Kaaba kilikuwa kikimuudhi sana. Sasa hivi mnamruhusu Muhammad atie mchanga kichwa chake hapa mbele yenu, nyinyi mnamuona? Ila naam, kaambiwa naam, kamuona. Akasema wallata waluzza la in ra'aytuhu yaf'alu dhalika la ata'anna ala raqabatihi au la a'firanna wajhahu fi turab. Sema wallahi naapa kwa Lata na Uzza, nikimuona mimi anafanya hivyo, basi nitaikanyaga shingo yake na nitausikilita uso wake kwa mchanga. Faata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa yusalli, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa anaswali, akawa anataka kukanyaga shingo yake. Alipofika pale, mara wamuona anarudi mbio wenzake, anakuja mbio na anakinga uso wake, wayattaqi biyadihi faqila lahu malak, na huku anajikinga kwa mikono yake, anaambia una nini wewe? Alipokaribia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghafla akawa anarudi mbio na huku anakinga anaukinga uso wake kwa mikono kama kuna kitu kinamjia. Wenzake wanamuuliza una nini wewe? Faqala inna baini wa bainahu la khandaqan min nari wa haulan wa ajniha, kwa hakika baina yangu mimi na baina yake yeye palikuwa pana jishimo, pana handaki kubwa la moto, na pia pana vitisho, na nimeona mabawa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law dana minni lakhtatafatuhu almalaikatu udwan udwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau angenikurubia mimi kidogo tu, basi malaika wangemnyambua nyambua kiungo baada ya kiungo, angechanwa chanwa, asingethubutu. Kwa ile riwaya nyingine ya jiwe, alipokaribia mara anarudi mbio na jiwe lake kalitupa. Nini? Asema nimemwona ngamia mkubwa ananijia, kamuona fahal, na anarudi na hali ya kuwa rangi yake imebadilika kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule alikuwa ni Jibril, angesogea angemtafuna, angeliwa mmoja kipande baada ya kipande. Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja katika njia za udhia alizokuwa amekusudia kuzifanya Abu Jahl alayhi la'natullahi tatira ila yaumi ddin dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia alikuwa Abu Jahli mara nyingi anamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallama kuswali katika Kaaba. Siku moja akamuona akamwambia, alam anhaka an hadha, wewe Muhammad, kwani sije kukataza hili? Nimekwambia usiswali hapa katika Kaaba, usisogee hapa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamjibu majibu makali, na yeye hakumwacha, akamtisha, yani akamwambia maneno makali ya kumtisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwa ujasiri Abu Jahli. Abu Jahli mori ukampanda, mori wa Quraysh, akamwambia atuhaddiduni wa ana aktharu ahli alwadi nadia, unanitisha mimi na hali ya kuwa mimi ndiye mwingi zaidi katika watu wa bonde hili la Maka kwa baraza la watu. Mimi ni mtu wa mabaraza mengi na maskani nyingi, unanitisha mimi? Atuhaddiduni wa ana aktharu ahli alwadi nadia, unanitisha mimi na hali ya kuwa mimi ndiye mwingi zaidi katika watu wa bonde hili la Maka kwa maskani, yani wale watu wa majlis, mimi nina andia nyingi, maskani nyingi za watu na watu, naweza kufanya jambo lolote. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fanzala Allahu tahdidan lah, Allah akateremsha na kumtisha yeye fi akhiri surati al-Alaq, mwishoni mwa suratu al-Alaq, kalla, na akome. Allah anasema maneno hayo, kalla, na akome. Ameanza innal insana la yatgha, hakika mwanadamu anachupa mipaka.
Tabia mwanadamu alivyo huwa ni kuvuka mipaka. Arraahu staghna, kwa vile kujiona amejitosheleza kwamba ana watu, ana pesa, ana manzila, ana cheo, mtu wa mji, mwenyeji sana. Mwanadamu mara nyingi akipatwa na mambo kama haya anakuwa na kibri. Kuna watu tabia zao ndio hizo, akishakuwa na mali, pesa iko nayo, anakuwa na kibri, pua yake inakuwa juu namna hii, na kila mmoja humtazama kwa dharau, kwa sababu ana pesa. Na mwingine kwa sababu mtu wa mji sana, mwenyeji, ana watu, ukiangalia familia yake kubwa, utamfanya nini? Ukimgusa yeye utasimama watu 200 mara moja. Kwa hiyo anakuwa na kibri, na akitembea hutembea kwa matao na kujivuna. Utanifanya nini bwana? Wewe wakuja tu. Mwingine kwa sababu ya nguvu za kimadaraka na mengineyo. Ndio Allah anasema innal insana la yatgha, hakika mwanadamu huvuka mipaka, anachupa mipaka. Arraahu istaghna, kwa vile kujiona amejitosheleza. Inna ila rabbika ruj'a, kwa hakika kwa Mola wako tu ndio marejeo. Hao wote wenye kutakabbar watarudi kwa Allah tabaraka wa taala, ndio hatima yao. Wako wapi kina Qarun, kina Haman, wako wapi kina Firaun, Thamud na wengineo waliokuwa wamesifiwa ndani ya Qur'an. Wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad, na Thamudi ambao walikuwa wakiyapasua mawe katika bonde, yanhituna min aljibali buyuta, walikuwa wakichonga katika majabali nyumba za kuishi. Wa Firauna dhil autad, na Firauna mwenye vigingi, alikuwa na jeshi lenye nguvu. Wako wapi leo? Allah tabaraka wa taala akataja jambo lao pia, akawataja pamoja alladhina jabu sakhra bilwadi firauna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha alfasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labil mirsad. Kabla yake wasemaje? Walfajr wa layali al-ashr wash-shafi wal-witr fi dhalika hujr alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad. Naam, ilikuwa nakusudia Ad. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad Iram dhati al-imad. Hivi unajua namna gani alivyowafanya Mola wako watu wa kabila la Adi ya Iram? Ha? Walikuwa ni watu wenye himaya na nguvu kubwa kabisa. Sifa zao kwa vipi? Allah ataja anasema alladhina lam yukhlaq mithluha, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, watu ambao hawajaumbwa mfano wao katika miji. Walikuwa ni watu wa kikweli kweli, si vijitu kama vitu vya sasa. Mtu na vijimbavu vyake viwili vitatu, vikijaa nyama kidogo na misuli, basi anza kujitunisha, unaweza mimi. Awali ilikuwa ni watu ambao wameumbwa hawana mfano katika miji. Ni mtu anaweza kashika mwembe akaung'oa akautupa pembeni kama vile unavyong'oa mchicha. Ni watu wana nguvu, lakini Allah amewaangamiza. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad wa fir'auna dhil autad. Kwa hiyo wote hao wako wapi? Lakini mwanadamu tabia yake yeye ni kuvuka mipaka, kwa kuwa anajiona amejitosheleza na nguvu. Kisha Allah akamtaja Abu Jahli sasa bila kutaja jina lake kwa yale yaliyotokea kwa tukio lile. Araaita alladhi yanha abidan idha salla, je, umemuona yule ambaye anamkataza mja anaposwali? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Araaita in kana ala alhuda, unaonaje akiwa huyo mja yuko juu ya uongofu, au amara bittaqwa, au akaamrisha uchamungu. Araaita in kadhaba wa tawalla. Yote hizi aya zinamhusu Abu Jahli. Kwa Abu Jahli akawa anamsumbua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kila akimuona, alam anhaka an hadha, sije kukataza wewe, mbona unarudia tena? Sasa Allah anamwambia kalla, na akome Abu Jahli, msikiti sio baba yake, na akome. La illam yantah, akitokoma Abu Jahli, la nasfa'an bin nasiya, tutamburuta kwa nywele za utosi.
Lanashabannahu binnasi, yani lanasfa'an binnasiya. Hii tanwini unayoona hapo, hiyo ni nuni taukidi alkhafifa, sio? Kwa lanasfa'an binnasiya, tutamburuta sisi. Lanasfa'an kwa maana lanashabannahu, tutamburuta sisi. Binnasiya, kwa kumshika nywele za utosi. Nasiyatin kadhibatin khatia, utosi wa mwenye kusema uongo, mwenye makosa, Abu Jahali huyo. Falyad'u nadiya, basi haya na awaite watu wa baraza lake, akusanye watu maskani zake, awaite awalete. Falyad'u nadiya, na awaite watu wa baraza lake. Sanad'u zabaniya, na sisi tutawaita malaika wa motoni. Kalla, basi na akome. La tuti'hu, usimtii, endelea kuswali Muhammad. Wasjud waqtarib, na sujud najikurubishe kwa Mola wako. Usimsikilize Abu Jahali na maneno yake na vitisho vyake, hawezi kukufanya kitu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa tathbiti katika aya hii kuhusiana na vitisho vya Abu Jahali. Alifanya nini baada ya hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuswali katika nyumba takatifu ya Makka. Na tukio hili limeelezwa katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Sahihi Bukhari hadithi nambari 520 na Sahihi Muslim katika hadithi nambari 1794. Yani tukio linalofuatia sasa ile tukio la kusema nitampiga kwa jiwe na kadha. Tukio jingine lilofuatia, Abu Jahali siku moja alikaa akawaambia watu katika mala wale wakuu wa Kikureishi watukufu wao, sema ana rajulun yaqumu ila farsi jazuri bani fulani, hivi hapatikani mtu akenda akaleta kinyesi cha ngamia wa bani fulani, fayulqiyahu ala Muhammadin wa huwa sajid, alafu amtupie Muhammad na hali ya kuwa misujudu. Sasa hapa baada ya kushindwa yeye ataka kuamrisha watu wengine wafanye hivi, atokee mtu hapa akachukue maji mengi tu ya ngamia akaenda kamwagia Muhammad pale, si ufanye wewe uende pale ukaliwe. Kwa hiyo akawa ameamrisha hivyo, ndo afaqama Uqba ibn Abi Mu'ayt, akasimama Uqba bin Abi Mu'ayt bin Abi Amr bin Umayya bin Abd Shams, wote ni ndugu hao, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasimama, wajaa bidhalika alfarth, akaja na kinyesi hicho, faalqahu ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa sajid, kinyesi kingi, ikawa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuinuka, falam yaqdir, na afu ikawa hakuna yoyote katika Uislamu ambaye anaweza kuthubutu kwenda pale akaondoa. Akatokea mwanamke mmoja akienda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Fatima, alikuwa bado binti mdogo radhiallahu anha, kwamba baba yako kafanywa hivi. Akaenda akakuta uchafu ule akauondoa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akainuka, kisha akaomba dua, Allahumma alayka bil mala'i min Quraish, wasamma aqwaman, akawataja watu kwa majina yao. Katika riwaya zinaonekana akawataja watu saba, alayka bi fulan wa fulan wa fulan, akawataja kwa majina yao. Allahu almusta'an. Akawataja, lakini wote waliangamia. Kuna ambao walikufa kabla ya hapo, walikufa kwa maradhi kina Abu Lahabi, na kuna ambao walikufa, waliuawa katika vita vya Badri, lakini hakupona hata mmoja katika wao, katika hao watu saba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja. Kuna kisa kinatajwa, wallahu a'lam bithubutiha, kimetajwa katika sira ya Ibn Kathir. Nani ana sira Ibn Kathir? Sahih sira Ibn Kathir. Sheikh Al-Albani ana kitabu Sahih Sira Ibn Kathir alipokuwa akielezea kisa hiki kwamba kuna bwana mmoja alinunua ngamia. Abu Jahli alinunua ngamia kwa mtu, alafu famatala bi athmaniha, akawa anamcheleweshea kumlipa, akija mzungusha huku, akija mzungusha huku, bwana nataka pesa zangu, akija mwingiza huko, hivyo hivyo anamsumbua tu, yumatiluhu, si kwamba hawezi kumlipa, lakini kama anataka kumdhulumu mgeni.
Akaja mpaka kwa Makureishi yule bwana. Kufika kwa Makureishi pale akatoa malalamiko yake, jamani, mimi namdai Abu Jahli mwenye Abul Hakam, namdai mimi, nimemuuzia ngamia, pesa zangu iko nazo, lakini hataki kunilipa, nisaidieni. Kuna mmoja katika wao akasema, nenda kwa Muhammad, yeye ndiye amweza Abu Jahli. Lakini wamezungumza vile istihzaan lima ya'lamunahu min af'ali dhalika ash-shaqiy birrasul sallallahu alaihi wasallam. Walifanya hivyo kwa kumcheza shere, kufanya istihzai, kumfanyia shere Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya yale wanayoyajua anayoyafanya huyu mtu muovu dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajua kwamba Abu Jahli na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna uadui, na Abu Jahli ni ashaqi. Sasa na kuwachonganisha makusudi, waambia nenda kwa Muhammad, yeye ndiye amweza Abu Jahli, utapata haki yako. Yule bwana kweli akaondoka, hajui ili wala lile, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nimekuja na mdai Abu Jahli pesa zangu, nimemuuzia ngamia hataki kunipa, nimewafuata jamaa zake katika Makureishi, wanaambia nenda kwa Muhammad. Sasa nimekuja kwako unisaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia twende, twende kwa Abu Jahli. Akaenda kwa Abu Jahli akagonga mlango, apiga mlango kwa nguvu. Fakharaja muntaqian launuhu. Nani asema? Muhammad. Akataja jina lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani anagonga mlango? Asema Muhammad. Abu Jahli alitoka mwenyewe. Kuna watu wa visa wanaeleza kwamba mara pale pale Abu Jahli akasikia tumbo la kuhara, chooni arudi, chooni arudi. Visa, watu wa visa lazima wapambe pambe habari. Ala kulli hali, Abu Jahli akapatwa na kihoro ghafla alipoambiwa Muhammad. Haya, akasemaje? Akasema huyu bwana amekuja anakudai, mpe haki yake. Abu Jahli ametoka rangi imebadilika. Ati hadha haqa. Faqala Abu Jahl la tabra hatta taakhudha, usiondoke, utaichukua mpaka uchukue haki yake. Basi akaingia ndani akachukua amana ile akampa yule bwana pesa yake, wakaondoka. Sasa Makureishi ni washangaa, wailaka ya Abal Hakam ma raaina mithla ma sanat, maangamivu ni ole wako Abul Hakam, nini sasa? Sisi hatujaona sisi mfano ulichokifanya, umefanya nini sasa? Akasema waihakum, ha wallahi ma huwa illa an daraba alayya babi hatta sami'tu sautahu famulitu minhu ru'ba. Sema wallahi hakugonga mlango wangu ikawa mimi nimesikia sauti yake, isipokuwa nikajazwa na uoga, nikawa ninaogopa uoga wa hali ya juu. Thumma kharajtu ilayhi wa inna fawqa ra'si fahlan min al-ibli ma ra'aytu mithla. Sasa kisha nikatoka ili namuona tu, nikaona jidume la ngamia limefunua mdomo, sijaona mfano wake. Ha? Nikapata na hofu mimi sasa pale, nikamwambia subiri nikupe haki yako. Habari hii inatajwa kwamba ilimtokea Abu Jahl, wallahu a'lam bithubuti, ni masala yataka kuangaliwa zaidi. Katika miongoni mwa watu wanaotajwa, huyu ni mtu wa kwanza. Miongoni mtu wa pili ni Abu Lahab ibn Abdul Muttalib, ammi yake. Sasa acha Abu Jahl kidogo pembeni, katika Bani Makhzum, lakini Abu Lahab ni ammi yake. Abu Lahab bin Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Sasa huyu ni katika watu walikuwa wakimfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni muovu zaidi kuliko watu kando. Kana ashadda idhaa min al-abaidi, alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko watu wa mbali. Ikawa yeye tabia yake anamwekea uchafu Mtume sallallahu alaihi wasallam mlangoni kwake, anakusanya uchafu wote wa mji akija anamwaga pale mlangoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitoka hivyo kuta uchafu. Hiyo ndio kazi alikuwa akiifanya Abu Lahab. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya bani Abd Manaf, ayu jiwarin hadha, enyi watu wa Abd Manaf, nyinyi ujirani gani huu sasa? Haya yametajwa na Tabarani katika Al-Awsat, lakini katika sanadi yake kwa Ibrahim bin Ali bin Al-Husayn Al-Rafiqi wa huwa dhaif, naye ni Dhaifu. Kadhalika alikuwa yeye na mke wake wakishirikiana, yani mke wake Ummu Jamil binti Harb ibn Umayya, kwa kushirikiana katika kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ummu Jamil alikuwa akimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakikaa kwenye baraza yao ya wanawake huko alikuwa akimsengenya sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtaja kwa ubaya. Katika watu waliomfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu wa tatu ni Uqba ibn Abi Mu'ayth. Huyo alikuwa ni jirani wa pili, kwa sababu nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba inayofuatia Abu Lahab, kisha ya Uqba ibn Abi Mu'ayth Makka. Sasa huyu jirani mwingine naye alikuwa ni muovu vile vile, yeye alikuwa pia akifanya yale aliyoyafanya Abu Lahab, wanakusanya uchafu huko, matakataka yote ya mji wanaleta nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili audhike, ikiwezekana ahame. Imepokewa habari kwamba siku moja Uqba bin Abi Mu'ayth alitengeneza chakula, wanaita walima wenyewe. Walima ni chakula cha harusi au chakula chochote kinachotengenezwa kwa ajili ya kuwakirimu watu. Ukaamua tu azuma leo, kaalika watu wakaja kwa furaha, wakaja kula chakula nyumbani kwako. Sasa akawaalika sanadidi Quraish, wale wakuu na vigogo wa Quraishi wakaja nyumbani kwake. Mtume sala salam alikuwa ni katika walioalikwa. Alipoingia pale chakula kimeweka, akasema wallahi la akulu ta'amaka hatta tu'mina billah. Mtume akamwambia sili chakula chako mpaka umwamini Allah. Akatamka shahada Uqba bin Abi Mu'ayth, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baada ya pale habari zile zikamfikia rafiki yake anaitwa Ubay bin Khalaf al-Jumahi kwamba rafiki yako atamka shahada akamkubali Muhammad, alikuwa ni rafiki kweli kweli. Akamwambia ma shay'un balaghani ank, kitu gani kimenifikia kutoka kwako wewe? Mbona nimepata habari ambazo si nzuri? Qala la shay, sema hakuna kitu. Dakhala manzili rajulun sharifun, aliingia nyumbani kwangu mtu mtukufu. Faaba an yaakula taami hatta ashhada la, akakataa kula chakula changu mpaka nimshuhudilie kwamba yeye ni mtume wa Allah. Fastahyaitu an yakhruja min baiti walam yat'am, mimi nikaona haya kutoka atoke nyumbani kwangu na hali ya kuwa hajala. Fatashahadtu la au fashahidtu la, nikamshuhudilia nikatamka shahada kwa ajili yake. Qala Ubayy wajhi min wajhika haramun, uso wangu na uso wako ni haramu, tuwezi kukutana tena. In laqita Muhammadan falam tata unqa au unuqa, ikiwa utakutana na Muhammad alafu usiikanyage shingo yake, watabzuqa fi wajhi, alafu usimtemee mate usoni mwake. Yani ikiwa bado wewe wakutana na Muhammad alafu hukanyagi shingo yake wala humtemei mate, mimi na wewe urafiki basi. Wataltama aina, na ukampiga ngumi katika jicho lake, bado ongeza tu, kwa maana kwamba umfanyie uadui wa hali ya juu, ndio mimi nitaamini sasa wewe rafiki yangu. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Uqba bin Abi Mu'ayth alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtemea mate. Sasa wanachuoni wa tarikhi wanasema mate yakamrudia mwenyewe, yakamchoma katika khurtumu yake, katika pua yake, akaungua, akawa na alama juu ya pua yake. Yale mate yakamrudia mwenyewe. Na kwa sababu hiyo Allah akateremsha aya inayosema yauma wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi wa yaqul wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqul ya laitani lam attakhidh ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ba'da dhikri idh ja'ani laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Ha, alafu malizika wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Naam, katika sura al-Furqan.
Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqul ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Siku ambayo, kumbuka siku ambayo dhalimu atauma mikono yake, hasratan wa nadama, kwa masikitiko na kwa kujuta, atasema natamani ningelifanya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam njia ya kuokoka, ningemfuata Mtume. Ya wailata, e maangamivu ni yangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti nisingelimfanya fulani kuwa ni rafiki, nisingelimfanya Uqba bin Abi Mu'ayt, sasa nisingelimfanya Ubay bin Khalaf al-Jumahi kuwa ni rafiki. Laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani, kwa hakika amenipoteza mimi kuacha dhikri baada ya kuwa imenijilia. Wa kana ash-shaytanu lilinsani khadula, na siku zote sheitani amekuwa sheitani kwa mwanadamu ni mwenye kumnyima nusra, kumkosesha nusra. Miongoni mwa uadui wake mkubwa Uqba bin Abi Mu'ayt ash-Shaqiyu al-Badhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni yale aliyoelezea al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaswali akenda Uqba bin Abi Mu'ayt. Mtume alikuwa anaswali katika Kaaba pale. Uqba ibn Abi Mu'ayt akenda akamtia kamba nguo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shingo yake, alizungusha nguo yake, alafu akaanza akawa anamnyonga Mtume, fakhanakahu khalqan shadida, akamnyonga sana kama amebana ataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faaqbala Abu Bakr, akaja Abu Bakr hatta akhadha bimankibaihi, akamshika mabega yake, wadafa'ahu 'an an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na akamsukuma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqal ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah waqad ja'akum bilbayinati min rabbikum, hivi mnataka kumuua mtu kwa sababu ya kusema tu Mola wetu sisi, Mola wangu mimi ni Allah, na hali ya kuwa amekujilieni na hoja za waziwazi kutoka kwa Mola wenu. Kwa hiyo Uqba bin Abi Mu'ayt alifikia pia kufanya hivyo kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mustahziin waliomfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Al-As bin Wa'il as-Sahmi al-Qurashi, baba yake Amr ibn al-As, na babu yake Abdullah ibn Amr ibn al-As ibn Wa'il as-Sahmi al-Qurashi. Kwa hiyo huyo Al-As ibn Wa'il as-Sahmi baba yake Amr alikuwa na uadui mkali sana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alikuwa yeye anasema gharra Muhammadun ashabahu ay yuhyu ba'da al-maut, Muhammad amewadanganya jamaa zake kwamba watafufuliwa baada ya kifo. Wallahi ma yuhlikuna illa ad-dahr, anasema wallahi sisi hakuna kinachotuangamiza isipokuwa wakati. Wakati ukifika mtu anakufa, lakini hakuna masala ya watu watafufuliwa, watalipwa, haya mambo hayapo. Allah akamjibu waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, na wakasema kwamba hayakuwa hayo isipokuwa ni maisha yetu ya dunia, tutakufa na tunakuwa hai. Wama yuhlikuna illa ad-dahru, na hakituangamizi sisi isipokuwa wakati. Wama lahum bidhalika min ilmin in hum illa yadhunnun, na wao hawana wao ujuzi wowote, hawana elimu yoyote isipokuwa wao wadhania tu. Katika suratu Al-Jathia, katika vituko vinavyotajwa kuonyesha ile istihzai yao waliokuwa nayo juu ya dini ya Allah. Khabbab bin al-Arat alikuwa akimdai huyu bwana nani? Al-As bin Wa'il as-Sahmi, alikuwa amdai, ana amana yake, anamdai huyu bwana, au alikuwa akimdai mtu fulani. Sasa wakapelekana kuhukumiana kwa Al-As ibn Wa'il, bwana tuende tukahukumiwe pale. Akamwambia, alaysa yaz'umu Muhammadun hadha alladhi anta ala dinihi anna fil jannati ma yabtaghi ahluha min dhahabin au fiddatin au thiyabin au khadam? Qala Khabbab bala. Akamwambia hivi, si anadai Muhammad ambaye wewe uko kwenye dini yake kwamba huko peponi kuna vitu wanavyovitaka mtu katika fedha, dhahabu, fedha, nguo, watumishi.
Wewe wadai kwamba uko peponi kuna hivi na hivi, wala utakuwa na mali, sio? Khabbab akamwambia hapa ndio hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia. Akasema faandhirna ila hadha al-yawm, basi nipe muda mpaka siku hii, fasauta malan wa walada, mimi nitapewa mali na watoto, alafu nitakulipa. Kuna pepo utalipwa, kuna hivi eh? Wewe wadai kuna siku hiyo. Sasa mimi nikipewa vile vitu vyangu nitakupa wewe huko kiama. Mimi nikilipwa, nikishapewa vile vitu, mimi nitakupa tu, wewe usio na wasiwasi. Kwa hiyo nipe muda mpaka siku hiyo. Lakini anasema hivi istihzaan, ndio Allah akateremsha katika sura Maryam, afaraaita alladhi kafara biayatina wa qala lautayanna malan wa walada, hivi unafahamu, umemuona yule ambaye amezikufuru aya zetu, kisha akasema, akawa anasema nitapewa mali na watoto. Attala alghaiba, je, yeye alitokezea ilmu ya ghaibu? Amittakhadha inda arrahmani ahda, au alifanya ahadi, alikuwa na mkataba na Allah mwingi wa rehma? Kalla, hapana, sivyo hivyo. Sanaktubu ma yaqul, sisi tutayaandika anayoyasema. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, tutamkunjulia yeye katika adhabu kumkunjulia. Wanarithuhu ma yaqul, na tutayarithi yale aliyoyasema. Wayatina farda, na atatujia peke yake, hali ya kuwa peke yake. Kwa hiyo walikuwa wakifanya istihzai kama za dini. Wandaye basi tusubiri siku ya kiyama, vile nikipata vitu vyangu mimi nitakulipa. Yani alifanya anakuna ile logic yako, mantiki yako, wewe unasema kuna kulipwa, kuna hivi, basi tutalipana huko. Hata kudhulumu na kufanya istihzai hapa duniani. Bali wengine mfano Al-Aswad bin Abd Yaghuth Az-Zuhri Al-Qurashi, ambaye ni katika Bani Zuhra, katika wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Aswad bin Abd Yaghuth Az-Zuhri ambaye ni katika wajomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au Bani Zuhra, yeye alikuwa akiwaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakuja, anasema qad ja'akum mulukul ardi, wamewajieni wafalme wa ardhini, istizaan bihim, kwa kuwacheza shere, kwa sababu walikuwa wakati ule watu wale waliosilimu ni watu madhaifu, hata nguo zao ni chafu chafu, maisha yao ni magumu. Kwa hiyo wakawa wanawafanyia istihzai, na wakimwona Mtume sana sana muuliza, ma kullimta al-yawma min as-sama, vipi leo hujasema chochote kutoka mbinguni? Lakini kwa njia ya istihzai, si kwa maana watakuamini. Kwa Al-Aswad bin Yaghuth ni mmoja katika hao. Tukana wakati ulivyokwenda, taishi hapa. Darasa nyingine tutakuja kuendelea kuwataja wenye kufanya istihzaa, na istihzaa ni nyingi, lakini Allah tabaraka wa taala aliwalipa wote wenye kufanya istihzai kumfanyia istihzaa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Allah akamwambia wazi, inna kafainaka almustahziin, hakika sisi tumekutosha wewe na wenye kufanya istihzai. Inna, hakika sisi, kafainaka, tumekutosheleza wewe, tumekutosha wewe, almustahziin, wenye kukufanyia istihzai. Allah tabaraka wa taala akawaangamiza baadhi yao kwa amrad na wengine wakauawa, na hakuna aliyebaki katika wao yoyote, kama walivyotangulia wenzao katika wenye kufanya istihza. Wallahu ta'ala a'lam. Tuweze hapa, hakuna maswali, hakuna chochote, kwa sababu muda umekwenda sana. Maswali. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.